Zamani tulikuwa tunahangaika, unamfuata mwanamke miaka 4, miaka 7, miaka 4 mpaka 3, mwanamke hujampata, anakuzungusha wewe mpaka unasema hiki nini? Lakini sasa hivi sasa unamkuta mtu anakwambia kabisa, kwani wewe shida yako nini? Mfuko wako si unaongea? Eh, mfuko unaongea. Hapo na mingapi hapo? Namba kuna mitatu na ning'inia. Ungeongeza basi hata buku na wewe naye baili wewe. Wewe unauza kama mtumba. Hii kitu wenzi watu walikuwa wanajenga. Hiyo kitu unaiona unaidharau hiyo kitu hiyo. Watu walikuwa wananunua viwanja, wanawanunulia watu. Watu wananunua mijumba, wanawapa mijumba watu. Eh? Ukimwangalia bibi yako ana hela. Anakwambia nyumba nimejenga, kanijengea alikuwa bwana wangu fulani. Wewe hiyo kitu unailia chips. Basi ndo njie na chips mayai. Maana wewe nakujua wewe baili wewe. Nipe hiyo mitatu nunulie na hiyo chips hiyo. Wewe si bora umpe mtu bure? Eh? Mpe mtu bure hata kukumbuka. Alafu unavyoendekeza hiyo hela, mwanaume ni kama mfanyabiashara. Unavyotaja bei, yeye anasema basi nipunguze kidogo. Kutoka sasa anajua hii inauzwa. Sasa kama inauzwa, kwani tusifike bei haraka? Tufike bei hapa basi tujue tunafanyaje. Ndio unajikuta tena, oh, mimi wewe ana mpango wa kunioa. Hata kuoa wakati walikuja kwa mpango wa kuuziana. Hivi mtu umemuuzia, bwana shika haya maziwa kunywa lita 1 hii. Mtu kesha kunywa. Mtu achukue ng'ombe wa nini? Aje kumsumbua malisho nini? Mambo ya masindano sindano, huduma ya nini? We madamu umeamua kuuza maziwa, uza maziwa. Watu wananunua maziwa kwa sababu gani? Hawataki kufuga ng'ombe. Nafasi zenyewe ziko wapi sasa hizi? Umtafute sehemu ya kumlisha mtu. Ulishe ng'ombe, ulishe nini? Eh? Na ng'ombe mwenyewe akawa na wakaja wengi. Ikawa shida sasa. Ng'ombe akawa na mashoga zake. Sasa unapokuwa sehemu unatakiwa utulie. Eh? Watu kuna mtindo wa kuchukua hela. Hata huyo aliyokuwa ndani anatoa hela huyo. Unajifanya kama huna shida na hela. Kwa sababu mwanaume ukimwendea ile bwana naomba, naomba hela, naomba hela, naomba hela, anajua huyu kiomba omba hela huyu. Sasa huyo dawa yake kwenda naye sawa huyu. Shika hii hapa mwanangu, ukiwa na shida nitakutafuta. Mtu kesha suuza roho, anakaa mpaka itokee tena ile kiu. Leo anavuta hapa, anajua hapa mimi nikila mzigo hapa nakula nini? Nakula hela yangu. Ndio wewe tena mbona unitafuti sasa hivi? Hakutafuta, anajua kabisa chuma ulete. Wewe tena wewe bwana ungenitafutia hata misaba hapa mimi niibuke hapo. Maana boda boda unamlipa wewe hapo. Mbe sawa boda boda mimi namlipa, iende irudi itakuwa 900 hiyo. Kwenye 10,000 mbaki buku. Tunafanyaje? Tunaishi, watu tunaishi. Basi haina nongwa. Sasa wewe unakuja wewe tena ndio oh, nipe nipe nipe, mtu anakupa. Lakini mwisho wa siku picha linaishi hapo hapo. Eh? Sijatoa hizo mbinu hizo. Lazima uwe mjanja, unajifanya kama una shida. Yule mwenyewe anashindwa kujua aache shilingi ngapi, akupe shilingi ngapi. Akiangalia wewe unajitosheleza, kumbe umesema na shida zako. Unakaa hujielewi bwana. Wewe mkono kila naomba, naomba buku, naomba 2000, naomba 3000, naomba 4000, naomba buku. Wewe umekuwa omba omba. Jisajili kwenye chama cha walemavu sasa. Tujue mwenzetu wewe uone ufanye chochote, una shida ya viungo, tu tunakunini tunakusaidia. Sasa wewe omba omba hii nini sasa? Jirekebishe, mtoto mzuri wewe. Unakwama wapi? Wewe unakwama wapi? Ah, hii kitu bwana ilikuwa muhimu sana. Hiyo kitu hatari. Mtu anajua kubembeleza bwana, ukininyima mimi umeniua. Wewe leo unaichukulia chipsi? Kama unataka hivyo basi njoo na chipsi. Mtu anakuja na chipsi, unakula chipsi zake na yeye anaendelea na kuendelea na hizo chipsi zenyewe. Umeelewa? Sasa wewe umakini unaokosa wapi? Nyakanga anakuambia uwe na timing. Uwe na timing. Hizo hela mbona zinatoka? Sema sasa shida una haraka nazo. Na ndio maana mimi sipati wa maana. Utapata wa maana na wewe unaomba kila kitu, shida iko njaa. Mtu kakupa namba tu. Mimi ndo sijala hapa. Wewe unatoka wapi? Unatoka Sudani? Ethiopia? Unatoka Ethiopia wewe? Tulia. Tulia. Unanifelisha, mnanifelisha. Sisi tunataka tupige hela. Mtu kaja ndelemo ndelemo, vifijo mayowe, mwali anachukuliwa. Sawa hivyo atachukuliwa mtu. Tena mwenyewe unasema kabisa mimi nakuja lakini silali. Wewe unaenda kukagua lindo. Nakuja lakini silali. Sema kama unaeleweka nieleweke, maana usinichoshe choshe sana hapa, nataka niondoke mimi. Kumbe una sehemu nyingine unataka kwenda. Sasa hapa kutakuwa na kazi. Na Mungu alijua kutoweka meno.
Angeweka meno sasa hivi mipengo yake ingekuwa ichukuliki. Wa kila mswaki unataka kupiga swaki eh? Mtu utulii, unakaa na mtu mmoja,